Urusi inadai kwamba Marekani na nchi tatu za Ulaya zinazojiita E3 zimeingiza siasa katika mpango wa nyuklia wa Iran. Mikhail Ulyanov, mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika taasisi za kimataifa zenye makao yake makuu mjini Vienna, anasema kuwa nchi tatu za Ulaya ambazo ni Ujerumani, Uingereza na Ufaransa zinazojulikana kwa jina la Troika ya Ulaya ama E3 pamoja na Marekani zimeingiza siasa katika mpango wa nyuklia wa Iran. Kinachoonekana sasa ni kama vile Marekani pamoja na mataifa hayo ya Ulaya hayataki Iran iwe na nyuklia ama iwe na mfumo wa nyuklia katika nchi hiyo ambao utaweza kusaidia kuinua uchumi wake. Moja kwa moja wanaituhumu Iran kwamba inatengeneza mabomu ya nyuklia licha ya ukaguzi mkubwa uliofanyika bila matumaini na bila kuwepo kwa uhalisia kwamba nchi hiyo ina makombora ya nyuklia. Katika mahojiano na Press TV, Ulyanov alisema Marekani na hasa Troika ya Ulaya wameingiza matashi ya kisiasa katika mpango wa nyuklia wa Iran na mara kwa mara wanachukua hatua zinazozidisha hali hiyo. Iran na Marekani zimekuwa na duru tano za mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja kuhusu mpango wa nyuklia wa Teheran tangu kuchaguliwa tena kwa rais wa Marekani Donald Trump, ambaye kwa upande mmoja na kinyume cha sheria aliondoa Marekani katika mapatano ya nyuklia ya JCPOA ya mnamo mwaka 2018. Wakati duru sita za mazungumzo hayo zikipangwa kufanyika Juni 15, mazungumzo hayo yalisitishwa kutokana na hujuma na mashambulizi ya kijeshi ya utawala wa Israel dhidi ya Iran ambayo pia yameshinikizwa na Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump baadaye aliidhinisha matumizi ya ndege zisizokuwa na rubani za B-2 zilizobeba makombora ya Bunker Buster kushambulia miundombinu ya nyuklia ya Iran ikiwa ni pamoja na Fordow, Natanz na Isfahan, huku baada ya mashambulizi hayo wakijitutumua na kushangilia kwamba wameshamaliza mpango wa nyuklia wa Iran. Wiki iliyopita mawaziri wa mambo ya kigeni wa Iran, China na Urusi wameandika barua ya pamoja wakipinga hatua za nchi tatu za Ulaya za kuanzisha utaratibu wa papo kwa papo au snapback kwa ajili ya kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Teheran. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.